Jamani, ninavyosema ukipata muda kila wiki tumia siku moja kuwaogopa marafiki, namaanisha. Jamani, huyu dada amenifata analia, ananiomba Dalizi, yani mimi natamani yani hata kujinyonga, yani hata sielewi inakuwaje. Huyu dada ana rafiki yake ambaye wamekuwa wote, sijui unanielewa vizuri, walizaliwa nyumba moja, walikuwa wamepanga nyumba moja, wamekuwa wote, yani ni marafiki, family friends, yani ni marafiki kindakindaki. Maisha ya huyu dada, maisha yao ni ya kawaida sana, yani maisha ya kawaida sana uswahilini nini, mambo mengi hivyo. Akawa ameachaga shule kwa sababu ya hivyo, yani mtoto wa uswahilini. Akapataga mbaba mshua, mkaka wa kishua anayeeleweka, yani hapo mtaani ndio alikuwaga tajiri, yani familia yao ndio ilikuwa tajiri. Mama yao alikuwaga anaendaga kufanya usafi, kufua humo ndani, akawa anaendaga naye, akakutana na yule kaka akampenda, akamuelewa, na wazazi wa yule kaka wakampenda wakamuelewa, kwa sababu ni binti mzuri, anajishughulisha, anafanya kazi nini hivyo, unaelewa vizuri. Wakawa wameanza mahusiano na yule kaka. Yule kaka akawa ameondoka, ameenda nje, ameenda amefanya mambo yake huko, ameendelea na mahusiano na huyu dada nini hivyo. Huyu dada anakwambia, unajua Dalizi, huyu kaka alienda kama miaka 3. Sasa kuna ex wangu ambaye nilikuwa yani hivyo tu, akawa amerudiana na huyo ex wake hivi, kama baada ya muda kidogo akawa ameachana naye, kwa sababu anakuambia Dalizi, mimi niliona kama mambo yatakuwa mengi, nikaamua niachane na yule kaka. My friend, yule kaka mchumba alioenda nje akawa amerudi. Wamekaa wameendelea na mahusiano yao. Yule kaka akawa kama anabadilika, akawa haelewi. Yule kaka akawa kama anabadilika, yani anakuwa yani yuko kwenye, unajua vile unapokuwa kwenye mahusiano na mtu mara unaona anabadilika, zile kupiga simu nini, anakuwa hapigi tena, mara kuongea hamuongei sana vizuri. Kwa hiyo dada akawa hajui ni nini, akawa anajitahidi, anamtafuta, anamuuliza tuongee, labda niambie shida ni nini. Yule kaka akawa haongei, yani hivyo akawa amebadilika. Wakakaa, yule shoga yake akamwambia, shoga yangu, hao wanaume wanabadilika, ukute labda ana mtu mwingine, au ukute labda kuna kitu kinambadilisha, tufanye nini? Twende kwa mganga, mimi mganga ni naye. Huyu dada anakwambia kwa mganga hajawahi kwenda. Rafiki yake ndo alimwambia, mimi ninamjua mganga, kuna rafiki yangu mwingine ambaye nakuaga naye alishai kwendaga kwa mganga, alishai kumpeleka kwa mganga, mimi nafanya nini namfahamu. Wakati wanaongea hivyo, walikuwa wanaongea kwenye simu, wanaongea kwenye simu nini hivyo. Yule dada akamchukua akampeleka nanili huko ndani ndani huko Rufiji ndani ndani huko kwenda kwa ajili ya kwenda kuroga huko kwa ajili ya kwenda kutafuta mganga huyo. Wakaenda kwa mganga, wakaenda rafiki mtu akawa yuko hapo. Unajua anakwambia muda mwingi mimi nikawa namuona rafiki yangu ameshika simu mara anainua mara, sikufikiria chochote kwa sababu nitafikiria nini wakati ni rafiki yangu ambaye tumekuwa pamoja, mtaa mmoja, tumeishi pamoja, tunajuana, haiwezekani. Yani hakuna kitu kibaya ambacho kafikiria. My friend, dada akafanyiwa dawa. Dada akawa anaambiwa anuie. Sasa baada ya kufanyiwa dawa nini, akaambiwa anuie, amnuizie yule boyfriend. Wakati anamnuizia akawa ananuizia kimoyomoyo, rafiki yake akamwambia, mbona unanuizia kidogo kidogo, nuiza kwa nguvu, yani ukiongea kwa nguvu ndio mambo yanaenda. Yule mganga akamwambia, hamna, mbona hata akinuia kimoyomoyo mambo yanaenda tu. Yule dada akamwambia, hapana, nuia nuia kwa nguvu, shoga yangu, mimi nataka nikusikie mwenyewe, nataka nijifunze jinsi ya kunuia, na mimi nikimpata bwana nijue vya kunuia. Dada akaanza kunuia kwa nguvu. Mie namtaka Alex anipende, nataka asiniache, nataka hata akijua nilichepuka ili abaki kwangu tu, nataka Alex anipe hela zote, nataka Alex sijui yani asiwasikilize wazazi wake anisikilize mimi, nataka sijui Alex nini. Kanuia vitu nakwambia, nataka kumuinamisha Alex, anataka Alex ampende yeye, anataka kumfunga ubongo, anataka nini, vyote nakwambia, kaongea kajimwaga, kamaliza. My dear, wakamaliza wakaondoka, akapewa dawa akaondoka. My friend, kesho yake akaitwa na mama mtu, mama yake Alex, akamuita akamwambia njoo nyumbani. Kafika akamkuta mama Alex yuko kavimba, kakasirika, yuko na huyo Alex. My friend, ikatolewa simu, ni video ambayo alirekodiwa akiwa kwa mganga, akiwa anaongea vile alivyokuwa anataka amweke Alex, sijui hata akijua amechepuka, sijui akijua amefanya nini, yani vile alivyokuwa anaongea vyote, yule rafiki yake alimrekodi, kamaliza, kaenda kaitumia ile familia. Sijui unanielewa vizuri. Na jinsi walivyokuwa wanaongea masuala ya kuchepuka sijui ni nini, vyote wametumiwa familia. Mama mtu akamwambia hata kuchepuka hata haikuwa vibaya, unataka kumroga mwanangu? Mwanangu kakupenda wewe, maskini, umetoka kwenye familia background ya ajabu, lakini tumekupenda, tumekukaribisha kwenye familia yetu, nilikuona una akili, nilikuona mchapakazi. Wewe ndio wakwenda kutaka kumroga mwanangu aisahau familia yake. Sisi tumekuwa wote sisi tunapendana. Mama mtu kaongea, anakuambia mpaka analia, mwisho wa siku akamwambia naomba uondoke ndani kwangu, naomba uondoke kwa sababu sitaki kukuona. Yule binti akaondoka akiwa analia. Kafika nyumbani kwa sababu bado walikuwa wanakaa pamoja hapo hivi. Kafika nyumbani kakuta besti mtu kashapaki vitu vyake kaondoka, anamuuliza mamake, mamake anamwambia mimi sijui, mtajuana wenyewe, mlivyokuwa mnaenda kwa ganga mlinishirikisha, mimi sitaki kujua. Binti akawa analia na kuambia kuangalia Alex, kamblock Facebook, Instagram kote kamblock. Kajaribu kwenda kuongea na mamake, mamake mwenyewe akaambiwa yani kama unataka kuendelea kufanya kazi humu ndani, tunaomba usiongelee hayo mambo.
Binti yako sisi hatukumtuma, anataka kwenda kumroga mtu ambaye alikuwa anampenda, mtu anamuonyesha upendo, mtu anamhudumia, tunawapa kila kitu, tunawasaidia. Binti kapelekwa mpaka chuo cha urembo, binti kafunguliwa saluni, binti hivyo, sijui unanielewa vizuri. Walichomwambia wakamwambia, sisi hizo saluni hatutokunyang'anya, biashara hatutokunyang'anya, lakini hatutaki tena kukuona. Binti akawa analia, haelewi. My dear, tell me why. Baada kama ya miezi 3 akawa anaona mishemishe, sherehe sherehe, mambo yanaendelea mle ndani nini, vitu vinaendelea, mambo yanaendelea vizuri, yani ni mishemishe kama sehemu kuna sherehe. Ndio akawa anauliza kuna nini, ndio mama mtu akamwambia, akamuita siku akamwambia, binti yangu mimi sikutaka tu kukuambia kwa sababu sikutaka kukuumiza, lakini Alex anaoa. Binti akamwambia, lakini anaoa, mimi nilijua atakuja kuoa, kwa nini unataka kunificha? Mama mtu akamwambia, sio kwa sababu anaoa, ila nilishindwa kukuficha kwa sababu anayeolewa na Alex ni shoga yako kindaki ndaki Grace, ndio anayeolewa na bwana wako Grace, waliokuwa pamoja ndio anaolewa na yule bwana. Kweli wakaoana, ndoa ikapita, wakaanza kuishi hapo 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 mtaani. Walinuaga tu eneo, wakawa wamejenga, kukawa kuna wapangaji, nyumba nzuri tu, kukawa kuna wapangaji, hizi nyumba ambazo unaweza ukapanga si milioni 2, milioni 3 hivyo. Wapangaji wakatolewa, Grace akaanza kuishi kwenye hilo nyumba. Ndio mke wa Alex kaenda si driving school, kafunguliwa saluni kubwa, kafunguliwa biashara kubwa, anapita na gari, anapita pale saluni na gari kubwa, nakwambia anapiga matope, anapita na matope pwako, anamwagia maji huko, utajua mwenyewe. Huyu binti anakuambia, dada, roho iliniuma, roho iliniuma, nikaanza kuhangaika, nikatafuta mpaka kutafuta, nikaja nikajikuta niko huko Sumbawanga vijijini huko ndani ndani huko milimani kwa mganga. Nikaenda nikamwambia mganga, nataka unirogee huyu mtu. Anakuambia kwa sababu nilikuwa najua majina yake, nilikuwa nina picha zake, nilikuwa maana hata alivyoondoka tulikuwa tunakaa pamoja, kuna nguo aliziacha, sijui chupi, sijui kitu gani kitu gani. Mganga akamwambia leta vyote, kaondoka navyo, ndo akaenda huko ndani ndani huko. Unaambiwa alilala huko milimani siku 7, akaambiwa lia, nuiza kila siku ni kazi ya, anapewa dawa ananuia, anachanganya na zile nguo zake, sijui chupi, miswaki, vitu vyote alivyoviacha akawa anajazia. Yani kila siku akimaliza kunuia anatia zile dawa, anaweka kwenye, zilikuwa kama kwenye kichungu. Kila siku ananuia anaenda anavitia mle, kila siku ananuia anaenda anavitia mle. Siku ya saba mganga akamwambia uko tayari? Kwa sababu ninachoenda kukifanya hakiwezi kurivasika, yani hiyo ndio moja kwa moja hiyo, sijui unanielewa vizuri. Binti akamwambia niko tayari kwa alichonifanyia, niko tayari kufanya chochote. Unaambiwa akapelekwa huko milimani huko, kuna makaburi sijui ya ndani ndani huko zamani zamani huko yalishaachwa huko, nakwambia. Kaenda kaambiwa fukua kaburi, wamechimba kaburi mpaka wamefika chini kule ambako ndio kuna skeleton ni nini? Mifupa iliyobaki ya binadamu. Kafika pale kaambiwa tia, changanya huko, fukia. Wamefukia na kuambia vijana walikuwa hapo wamewasaidia, wamefukia. Kalia machozi, kasema wewe mtu uliokufa sijui uliofa, naomba ukafanye shughuli yako. Ndio akawa ameondoka. My dear, kesho yake tu amefika mjini, unaambiwa Grace kapata ajali, gari imeharibika nyanga nyanga, kakatika mguu kipisi, kabaki na mguu mmoja, sijui unanielewa. Baada sijui ya wiki unaambiwa Alex naye kapata ajali, hakukatika nini, lakini ndio hivyo, familia ikaanza kupata mabalaa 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 mabalaa, sijui unanielewa vizuri. Mwisho wa siku yule mama akamuita mama yake huyu binti, akamwambia huku kuna kitu binti yako amefanya. Mama mtu akamwambia binti yangu mimi hajafanya chochote, labda machozi yake tu Mungu anamlipia. Yule mama akamwambia hapana, akamwambia mimi sijui. Ndio huyu Alex pamoja na yule mama ndio kuja kwa yule binti kuja kumuuliza kuna kitu umefanya. Binti akamwambia mimi sijafanya chochote, ni machozi yangu tu, labda Mungu kaamua kunilipia machozi yangu. My friend, yule kaka akasema hapana. Yule mama wakawa wameongea na huyo Alex, wakamwambia tu kwa usalama wako inabidi tu umwache huyu binti huyo Grace, maana sasa kama ndio mmeoana hata mwaka hujaisha, mambo yenyewe yashakuwa hivi, mtu kasha katika mguu, kashaleta mabalaa kibao, kila siku magonjwa kwenye familia yaishi, biashara zinaporomoka, mambo yanaporomoka, ni nini, muache. Yule Grace akaachwa, my dear, akaenda akapanga anako kujua huko, biashara ikafilisika, hata mwaka hujaisha, nakwambia ndani ya miaka 2 yule binti akafilisika, biashara zikaisha, akawa ni magonjwa kila siku, ni hospitali mpaka akafilisika, akafilisika tena. Sasa hivi anamtafuta huyu binti, anamuomba, anamwambia naomba msamaha, naomba unisamehe, nisha katika mguu, nishafilisika, sina pa kuanzia, nipo tu, naomba unisamehe. Sasa hivi niko kwa rafiki yangu, lakini naona rafiki yangu naye ananyanyasa, hakuna mwanaume ananitaka, hakuna chochote kile, yani watu wananichukia bila sababu, mamake mwenyewe anamchukia bila sababu, mamake anamchukia na anakuambia yani dada, mpaka namuonea huruma sasa hivi. Mamake anamchukia, anamwambia mabalaa ulienda ukajiletea mwenyewe, kilichokufanya kilichokunengenesha nini kwenda kumchukua bwana wa rafiki yako, kwenda kumrekodi rafiki yako, kwenda kumdhalilisha ilikuwa nini? Bora ungemdhalilisha tu ukamwachisha na mpenzi wake, lakini ndio kwenda kuolewa Kwenye familia mamake anamchukia, ndugu zote, ndugu wote wanamchukia. Anampigia huyu rafiki yake analia, anamwambia dada, anamwambia rafiki yangu, naomba unisamehe, sijui nilikukosea, naomba unisamehe sana, mimi sina pa kwenda, sina cha kufanya, naomba unisaidie, naomba hata unisaidie tu, hata unipe hata makazi nije nikae kwako. Huyu dada ndo ananiambia, Dalizi, naomba unishauri, naomba uniombee ushauri kwa watu wako, je, nimsamehe nije nikae naye? Kwa sababu sielewi, maana ni somehow namuonea huruma, maana sikujua hata kama ataenda hata atapata ajali huko akatika hata mguu au nini. Kwa hiyo naomba unisaidie. Nikamwambia binti huyo Grace anakuomba msamaha sasa hivi kwa sababu anajua hana pa kwenda. Anakuomba msamaha kwa sababu anaona mambo yake yamefeli, lakini unafikiri kwamba akija akipata chance ya kukuroga tena atashindwa kukuroga? Ukute kashaenda kwa mganga wake huko, mganga wake kamwambia kwamba anakufanyia ubaya ni fulani, nenda kaniletee chupi au nenda kaniletee kitu chake. Kwa hiyo sasa hivi kaona kwa sababu hawezi kupata hivyo vitu, ameona aje akuombe msamaha, aje arudi ndani kwako. My friend, block. Sijui unanielewa? Block hiyo nyoka mbali. Alivyokuwa anaenda kujivuruga huko, nimeomba namba ya huyo mganga wa Sumbawanga ndani ndani huko, nipeni namba jamani, kubwa babake. Akome mbwa huyu. Block shetani ya Varimu. He? Kuna watu ambao hawana aibu. Ndio maana mimi nasema yani ukipata siku, yani katika siku 7 za wiki, tenga siku moja ya kuogopa marafiki kumanina. Mwana kumanina huyo shetani amlambe matako. Shetani kamlamba tako kaondoka na mguu. Shetani amlambe tena tako aondoke na mguu mwingine kwa mama zake.